Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wasallam baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ba'd. Ndugu Waislamu, tunaendelea kutazama maneno ya ndugu yetu Sheikh Salim Barahiani ambaye kwamba tumemzungumzia katika klipu ya kwanza iliyotangulia kuhusu tuhuma zake dhidi ya maibadhi kuhusiana na Khalifa Uthman bin Affan, na ishara ambayo kwamba kaitoa au alama ya kwamba maibadhi wanamkufurisha Uthman bin Affan. Na tazameni alama ile kwamba hii ndo alama yao, lakini tulipotazama ile alama tumekuta haipo, kama mlivyofahamu katika darsa iliyotangulia au mhadhara wetu uliotangulia. Kwa kweli ni maneno ambayo kwamba hatakiwi mtu msomaji azungumze. Msomaji anakuwa anazungumza maneno ya ushahidi, maneno anachambua kwa njia ya methodology inakubalika kabisa, si kwamba anajisemea tu. Anatakiwa hivyo msomaji. Sasa nilizungumza kwamba huyu bwana aliishia na maneno yake kwamba mtu mmoja, na mimi nikasema kwamba nitazungumzia pointi hii kuhusu hiyo kisa cha mtu mmoja, lakini kwa kweli kumbe hapa kuna pointi mbili. Na wakati ule kwanza ilinijia fikra aliposema huyu mtu mmoja kuhusu ziara ile ya mashekhe alitoka Pemba kumfuata baada ya kutukia tukio ambalo kwa tutalizungumzia. Kazungumzia hilo, lakini hapo katikati kuna point nyingine ya kutazamwa. Natazama haraka haraka tu. Hii si kwamba ni jawabu au mambo ya uchambuzi mkubwa, hakuna wakati huo kwa hakika, hasa katika clip. Kwa hivyo msikilizeni kwanza anachokisema.
Bwana mmoja ambaye alikuwa ni ibadhi alikuja juu siku hiyo akasema, mimi nitakuletea maibadhi 10 wanaoitwa Uthmani. Watu wakashangaa sana, namwambia utawatoa wapi hao maibadhi 10? Wako hapa mjini, wako Pemba. Wallahi mpaka leo nazungumza na nyinyi, ibadhi 10 wanaitwa Uthmani hakuna. Hakuna. Sasa yeye tukio hili, kuna mengi hapa, lakini siwezi kuzungumza leo, nazungumzia haya mambo ambayo yametukalia sisi kama taasisi kwamba tunawakufurisha maibadhi. Wallahi niliyatamka kule, sisi hatukuwa kufurisha, lakini hawa nasema kwa kinywa kipana ni katika ahlul bid'ah, twazungumza wazi hilo. Na hata wenyewe walikuja baada ya kupata kanda zangu, walikuja hapa barabara.
Naam, nafikiri mmesikia maneno yake. Kwa hivyo mpaka sasa hivi tumeishia hata wenyewe walikuja. Hao waliokuja ni kina nani utajua, na je yeye kasema kitu gani kuhusu hao waliokuja na kilichotokea ni kitu gani, utajua inshallah Mwenyezi Mungu akipenda katika darasa inayotangulia. Hapa kidogo tuangalie kuhusu huyo bwana aliyokuambia kama atakuletea watu 10 wenye majina ya Uthman na hakuleta. Mimi nikuletea tayari na wako wengi zaidi. Sasa vipi itakuwa tayari maibadhi hamkufurishi tena Uthmani? Kwa sababu nimekuletea majina ya watu wenye kuitwa Uthman maarufu, tena watu ambao wamo katika vitabu, ambao wametajwa katika vitabu kadhaa kwa kadhaa vya kiibadhi, maimamu wao maibadhi. Sasa tuje katika pointi yako nyingine kwamba wewe huwakufurishi maibadhi, lakini unasema kwamba maibadhi ni watu wa bid'a. Kwanza kwa hilo nikupongeze, tofauti na wengineo katika nyinyi ambao kwamba hivi karibuni nimeangalia klipu ndiko nayo kasema kabisa kwamba hao maibadhi mashia wote makafiri, hakuficha yeye. Wewe sijui kwamba unaficha au ndio itikadi yako, lakini ndivyo ulivyosema mwenyewe hapa kama walivyokusikia watu. Kwa hivyo na sisi Sheikh Salum tunakwambia hivyo hivyo kwamba sisi hatusemi kwamba nyinyi makafiri, lakini tunasema watu wa bid'a. Nyinyi ni bid'a, tena bid'a mbaya sana, mbaya kupita kiasi, mbaya kupita kiasi. Na haya hatuwasemi sisi tu, wamesema maimamu wengi wa Kisuni, si wa Kisuni tu, wamesema maimamu wengi mpaka wa Kihambali akiwemo Ibn Jauzi kuhusu itikadi zenu kwamba ni itikadi za Kiyahudi. Sisemi mie, kama nakwambia sasa hivi nasema haraka haraka, lakini ukihitaji nitakupa reference zote, nitakupa maraji zote ya kile ninachokisema.
Sasa je, ibadhi wana itikadi gani ambazo kwamba wanatofautiana na nyinyi, ambazo kwamba zinafanywa wao watu wa bid'a? Mimi nakutajia haraka haraka. Jambo la kwanza, ibadhi ambalo kwalo mnaita watu wa bid'a ni kwamba tuanze hapo kwanza kwamba walijitenga, tuende katika siasa, tuanze siasa. Walijitenga na Uthman bin Affan, hawajakubaliana naye. Kwanza kabla kuingia huko, nataka kuambia kitu kimoja, labda wewe hukijui na wengine hukijui. Ibadhi ndiyo madhehebu ya kwanza katika dunia. Ibadhi ndiyo madhehebu peke yake ambayo kwamba imamu wao kaishi na masahaba na ni mwanafunzi wa masahaba. Kwa hivyo ilikuwa nazungumzia sunna, ibadhi wanasijua kushinda mtu mwingine yoyote. Na ninalokuambia kwamba almunsifun, watu wenye insafu katika hao masuni na wengine wamekiri hicho kitu, na katika vitabu vyao vimo umeeleza. Kwa hivyo ibadhi, mtu ambaye kwamba kakaa na masahaba na ni walimu wake masahaba tena wakubwa wakubwa, kina Ibn Abbas, kina Ibn Umar, kina Jabir bin Abdullah na wengineo, ndo walimu wake hao, Bi Aisha, Abu Huraira, Ibn Mas'ud na wengineo. Samahani, Ibn Mas'ud nafikiri alikuwa haipo tena, lakini Bibi Aisha na wengine masahaba wengi, na akakutana na masahaba wengine 70 ambao wamepigana vita vya Badri. Yeye huyu hajui sunna, akaja kujua Ibn Taymiyyah, ndio yeye ndio mtu wa sunna. Kaja kujua Ahmed bin Hanbal aliokuja hakumkuta sahaba yote, yeye ndio anajua sunna. Huyu hajui sunna huyu. Kwa hivyo kwanza hapo kidogo utatupa kizungumkuti kwa lugha ya Kipemba kwamba akili haikubali hicho kitu. Na si hivyo tu, vitabu vyenu na maimamu wenu nakiri kwamba hawa maibadhi ambao tunaita makharij ndio asdaqu nasi, wa kweli kushinda watu wote, na kwamba hawasemi uongo katika riwaya, kwa maana kwamba ibadhi walichokinukuu kutoka kwa maimamu wao wa mwanzo na walichokinukuu maimamu kutoka kwa masahaba ni cha kweli, ndio maana yake. Hilo bahati hiyo mkuipata mpaka imesemwa hasa na wanavyuoni wa Kisuni kwamba maimamu wawili wamepata wafuasi wajinga, sisemi mia. Mmoja ni Ahmed bin Hanbal na wa pili ni al-Imam Jaafar Sadiq. Hayo amesema kwamba wote wamekuwa wale wafuasi wao wanawazulia uongo kupita kiasi, na hilo huna haja ya kufanya research sana. Rudi katika kitabu cha Ibn Jauzi alichokiita Manaqib al-Imam Ahmed, uangalie uongo uliokuwemo. Huna haja kuwa wewe mwanachuoni nani, kila mtu anajua kama ni uongo. Kaukushanya kitabu kizima na yako mengi ambayo kwamba ametungiwa ya uongo aliotungiwa na Ahmed bin Hanbal. Kwa hivyo unapozungumzia bid'a, vipi atakuwa huyu wajuzi ndio yeye si mtu wa bid'a anayejua sunna, yule alitangulia alokaa na masahaba hajui sunna? Kwanza hapo kidogo kila mwenye akili hatakubaliana na wewe. Kwa hivyo ni sunna shekhe, jina sunna ni kwamba jina watu walijipa, kila mtu ajiita jina zuri, lakini je, anafuata sunna kweli? Ishara ya wazi huo msimamo wenu tu mliokuwa nao, kumtukana huyu mkafanya na huyu, sio sunna hiyo. Ndio sunna hiyo? Ndio Mtume alikuwa kwa hivyo. Mtume alikuwa anafahamisha, Mtume alikuwa anafundisha, hatukani mtu. Lakini nyinyi mkifuata mhadhara yenu utakuta matusi ya wazi kabisa, kugombana na huyu na yule, sio ambapo kwamba hivyo hakuwa salafu, hakuwa namna hiyo, wala maimamu hakuwa hivyo, wala masahaba hakuwa hivyo, na Mtume hakufundisha hivyo, na Qur'an haikufundisha hivyo. Kwa hivyo twende katika zile pointi ambazo kwamba wewe unaona kwamba ibadhi kwazo wanastahili kuitwa watu wa sunna. Jambo la kwanza ni kwamba walimkataa Uthman bin Affan. Kuna maelezo mengi kwa hakika, mengi sana ambayo kwamba hapa yanahitajika, lakini mimi sitaki kwenda katika maelezo hayo. Masala ya alwalaya walbaraa inakuwa vipi, nimezungumzia baadhi yake nilipomjibu yule Sheikh Mombasa, kwa hivyo huko sitaki kwenda, lakini nakwambia kitu kimoja. Walompinga Uthman bin Affan, maana nakwenda haraka haraka, tutaki. Walompinga Uthman bin Affan ni nani? Je, zama za Uthman kulikuwa na ibadhi? Kwa hivyo nakwambia walompinga Uthman bin Affan, vitabu vyenu ukirudi wewe labda husomi vitabu vyenu, labda unachukua fikra unapewa tu. Walompinga ni masahaba wenyewe, walompinga Uthman, bali walomuua, na mmoja mtuhumiwa ni Ali bin Abi Talib katika watu watuhumiwa, Ammar bin Yasir katika watuhumiwa ambao kwamba ndio inasemekana aliingia kabisa ndani katika waliokwenda kumuua, Na katika siku ya vita vya Siffin, Ammar bin Yasir aliambiwa na mmoja katika watu wa Muawiya kwamba wewe umemuua Uthman, na akajibu kwamba mimi, anasema na yeye aliiua dini, alitaka kuua dini. Yamo katika vitabu vyenu, si vitabu vyetu. Mimi nanukuu tu, utakuta katika vitabu vyenu. Kwa sasa hivi nazungumza haraka haraka. Si hivyo tu, walisimama masahaba 10,000 wakasema kulluna qatala, sote tumemuua. Yamo katika vitabu vyenu. Hicho kitu nakijua wewe, hukijui. Kwa hivyo ukianzia huyo Uthman bin Affan, basi hiyo khilafu ilitokea zama za masahaba. Sasa nyinyi mnasema kwamba tufuate salaf, basi kama salaf unafuata salaf katika upande huu salaf walitofautiana, wako waliomkubali Uthman, waliomkataa. Nini sababu ya vita vya Siffin? Vita baina Muawiya na Ali bin Abi Talib. Hebu nipe sababu yake. Unaijua? Sababu ni kwamba Muawiya kadai damu ya Uthman, kumwambia Ali kwamba mimi siingii katika utawala wako mpaka utupe waliomuua Uthmani. Na Ali akakataa, akasema kwamba nimefikiri sana jambo hili, lakini nimeona halinipi nafasi kwamba nikupe waliomuua Uthmani. Sasa je, Ali alikuwemo alikuwa hayumo? Akaambia sawa, lakini wewe si unajua waliomuua? Si unajua waliomuua wewe kama ni fulani na fulani na fulani, kwani waleti tukawaua kwanza na wao, alafu ndio tukaingia katika ukhalifa wako. Halafu si hivyo tu, je, jiulize tena, inaingia akilini. Uthman bin Affan alizingirwa kabla ya kuuliwa kwa muda siku 40. Kwa muda wa siku 40. Masahaba wote, kama iko masahaba hawakuwa pamoja na waliomuua, walikuwepo wapi masahaba? Habari zake zilienea mpaka Iraki, mpaka Misri, kila pahala, Yemen, kila pahala, kama jamani, yeye Uthman akazingirwa. Kwa hivyo ni kesi ikijulikana, na Ali alikuweko Madina na ndio alikuwa na kalima kubwa kushinda sahaba mwingine yote zama hizo. Je, walikwenda kupambana nao wale walio nini, wakaondosha ni kwamba ni kitu ambacho kwamba walikifanya wenyewe. Kwa hivyo kadhia ya Uthmani shekhe inafungwa fungwa. Samahani sana, sitaki kuingia katika maudhui hizi sana, nataja juu juu. Ukisoma katika kitabu cha Ibn Abd Rabbi utakuta kwamba siku moja Uthmani alikuwa, sikumbuki juzu ya ngapi, lakini maneno haya yapo nimethibitisha. Uthmani alikuwa anapita na baadhi ya masahaba akiwa Ibn Mas'ud nadhani kama hivyo, kakaa kitako, umekaa kitako pale. Uthman mmoja katika watu wa Kufa akamlani Uthman, akaambia, walimlani wote, samahani, walimlani wote. Anasema kwamba watu wote waliokaa pale wakamlani Uthman isipokuwa mimi peke yangu ndio sikumlani. Uthman akaambia, ewe Kufa, unaniombea mimi laana, mtu wa Kufa? Yote yamo katika vitabu vyenu, yako mengi Sheikh, si usifufue na tukazua na tukakwenda ndani tuka nabsh nini almayit, tukamfukua maiti. Tuache hayo mambo, lakini mimi nakupa pointi kwa sababu unaona mnafanya tuhuma ambazo kwamba hazina insaf, hazina uadilifu. Sisi katika ibadhi msimamo wetu kwamba tilka ummatun qad khalat, umma huo umeshapita, laha makasabat wa lakum makasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun, nyinyi hamuulizwi wamefanya kitu gani. Kila mmoja na dhambi yake na kila mmoja na thawabu zake. Lakini tunasema kwamba anayetaka kusema aseme kwa uadilifu au anyamaze. Sisi tunanyamaza, atakayesema tutamjibu, lakini hatuzungumzi mambo hayo sisi. Lakini anayesema tunamjibu. Hatuoni kwamba si dini kwetu, yani si dini kwamba watu lazima wajue kwamba Muawiya alikuwa mbaya au Uthman alikuwa hivi, si dini yani kwetu sisi. Sisi dini kwetu sisi ni kwamba atakayefikiwa na habari na akaisadiki au akaona mwenyewe kwamba fulani kafanya baya wala katika madhambi makubwa na hakutubia, basi amweke katika baraa. Aliyekuwa hakusikia au habari imemfikia hakuiamini, basi halazimiki. Hii ndio dini kwetu. Lakini kwamba lazima ujue kwamba Uthman mbaya, ujue Ali mbaya, ujue Muawiya mbaya, sijui ujue Umar mbaya au mzuri, yote hayo sisi kwetu hayo si mambo muhimu kaka. Kwa hivyo masala ya kwanza ambayo kwamba ibadhi wametiwa aibu ni hiyo kwamba Uthmani hakubaliani naye. Kwa hivyo nakwambia waliomuua Uthmani Ni baadhi ya masahaba wenyewe na wafuasi wao na majina yao yamo, narudi ni katika wapokezi wa al-Bukhari wakubwa. Sasa kuna mmoja anasema, nafikiri akimnukuu Ibn Taymiyyah, kwamba alomuua Uthman ni wanafiki, anasema alomuua Uthman ni wanafiki. Sasa ikiwa alomuua Uthman ni wanafiki, halafu mnasema katika wamo katika upokezi wa Bukhari na Muslim na kwamba ni wapokezi sahihi wanakubalika, halafu mnatuambia wanafiki. Sasa hii Sahihi Bukhari itakuwa imepokewa na wanafiki, itakuwa kitabu sahihi tena? Majina yao mmoja mmoja yamo yanajulikana, mmoja mmoja katika tarehe yamo yameandikwa katika vitabu, hakuna kilichojificha. Kwa hivyo masala ya Uthman bin Affan nakwambia ina khilafu hata kwa hao as-salaf wenyewe. Sasa vipi wewe utamweka mtu katika bid'a kwa kitu ambacho kwamba hao unaosema ni salafu umetofautiana tena, ambao wewe unawakubali salaf ambao unawakubali. Mimi nakwenda haraka haraka lakini atakayetaka tuzungumze masala ya Uthmani kwa tafsili, we are ready, tuko tayari sisi, lakini hatuoni kwamba ni kitu cha muhimu kwa hakika, si dini kwetu, lakini zile tuhuma tu hatutaki. Yote haya ni kutokujua, kusoma watu upande mmoja, kupiga propaganda ambazo propaganda zimetokea na tangu zama za Muawiya na nani, basi watu wanachukua tu mpaka ikafanya kwa ndio dini, ndio itikadi. Kwanza aliyekwambia wewe kama masahaba wote waadilifu nani? Ni Qur'ani, ni Sunna? Aliyekwambia kwamba makhalifa hawakosei nani? Na wakikosea na hukumu mbali nani? Kasema Mungu, kasema Mtume. Basi ni kitu Khalifa Uthman kama mtu mwingine anakosea, anasibu. Akikosea kosa lake linapimwa, ni kosa aina gani? Je, katubia? Basi hakutubia, hukumu yake na mie na wewe ni sawa sawa wote. Jambo la pili ni jambo kuhusu masala ya Ali bin Abi Talib ambayo kwamba kwayo maibadhi wanaonekana kama ni watu bid'a, kwamba hakukubaliana na Ali bin Abi Talib na akapigana naye vita. Taban kwa wakati kuna ibadhi lakini ni kwamba ibadhi amesapoti wapi ndio kilichokuwepo, au ni haraka ambayo baadaye ilizaa ibadhi. Kwa hivyo masala fi hal kadhalika, hebu rejea katika vitabu vya Ibn Taymiyyah uangalie kasema nini kuhusu Ali bin Abi Talib. Rejea vitabu vyake Minhaji Sunna, na mpaka katika ukisoma kitabu cha Ibn Hajar akasema kwamba Ibn Taymiyyah watu walimshtumu kwamba ni mnafiki kwa sababu akimchukia nani? Akimchukia Ali bin Abi Talib, au kwa maneno yake aliyozungumza kuhusu Ali bin Abi Talib. Kiufupi ni kwamba yalipotokea yaliyotokea, tumeandika katika kitabu chetu cha Al-Khawarij kwa Kiswahili na kwa Kizungu, na ameandika kwa ufafanuzi zaidi na kwa utaalamu mzuri zaidi shekhe wetu Al-Allama Nasir As-Sabi. Unaweza kurudi kitabu chake ukasoma. Lazima uyarudishe mambo katika misingi yake na katika vipimo vyake. Msingi wake ni ule vita vilivyotokea baina ya Muawiya na Ali bin Abi Talib. Ali alisimamisha vita na akakubali kufanya sulhu. Je, sheria ya Mungu inasema nini kuhusu jambo hilo? Basi ni hapo tu, aliruhusika kwa mujibu wa sheria kusimamisha vita. Kwa hivyo wewe nenda halili hapo, halili mawdhi al-khilaf, alafu utajua. Kwa hivyo al-Qurra kwa mujibu wa riwaya zenu kama alipokea Imam Ahmad bin Hanbali, al-Qurra wale wanavyuoni, masahaba wanavyuoni ndio ambao kwamba walikataa jambo hilo kwamba asimamishe vita, kwa sababu aya ambayo kwamba imempa Ali kumpiga vita Muawiya haimruhusu yeye kwamba asimamishe vita. Wa in taifatan min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri Allah, hatta lilghaya. Na unaweza kuwa pia kwa hapa inawezekana kwa taalilia pia inajuzu kwamba hatta lilghaya au hatta taalilia, hata ya kuonesha kipeo au hata ya kuonesha sababu. Makundi mawili ya Waislamu wakipigana, basi fanyeni sulhu baina yao, lakini ikiwa moja litafanya rebellion, litafanya uasi dhidi ya jingine, basi lile uasi lipigeni mpaka Mungu aliposema, mpaka lirejee katika haki, katika uadilifu. Je, Ali alifanya hivyo? Na yeye mwenyewe katika vitabu vyake ukisoma utakuta katika vitabu vyenu kwamba alisema kwamba jambo hili nimelifikiria, lakini nimeona ama nilingie au nifanye ni kufuru, yani kuacha vile kuendelea katika vita ni kaifasiri mwenyewe kama ni kufuru, yani kufuru neema, yani au kufuru duna kufuru, ni kwamba kaenda kinyume na aya, na aliambiwa hayo.
Kwa hivyo sisi tunataka ushahidi Sheikh, hatutaki propaganda. Nyinyi mnasema kwamba mmefuata kitabu na sunna. Kitabu gani mmefuata? Qur'an ndio hiyo inasema hivyo. Kwa hivyo sulhu ipo katika Qur'ani, si kwamba, lakini kila kitu na mahala pake. Sulhu khair ipo ya Qur'an imetajwa, lakini je, ni kitu am, ni kitu khas? Sio tukifahamu kwanza. Ukiweke mahala pake ambapo Mungu akiweka. Sio ukizungumze tu. Nenda haraka haraka tu. Kwa hivyo kadhia ya Ali bin Abi Talib, wewe jambo jingine, point nyingine tuangalie. Ikiwa wewe unamuona kwa ibadhi kwamba ni mtu wa bid'a kwa sababu hakumkubali Ali bin Abi Talib, kwa nini Muawiya si mtu wa bid'a ambaye kampiga vita Ali bin Abi Talib mpaka akafika kumpora madaraka yake na akafanya aliyofanya katika umma wa Kiislamu, na uharibifu umeanzia hapo. Na tukitaka kuzungumzia mambo ya Muawiya tutajaza vitabu, tutajaza vitabu. Inatosha tu kwamba Mtume sallam katika hadithi ambayo kwamba wengine wamesema ni mutawatir na amekubaliana kama ni hadithi sahihi, alivyoambia Ammar bin Yasir kwamba wewe utauliwa na kikundi cha waasi, kikundi cha waovu, taktuluka alfia albaghia, wewe utauliwa na kikundi cha waovu au kikundi cha waasi, na akauliwa na kikundi cha Muawiya. Je, haijatoa ushahidi hapo kwamba hawa kundi ya Muawiya alikuwa waovu? Lakini kwa sababu nyinyi madhehebu zenu chimbuko lake ni Muawiya, mnamtetea. Kwa hivyo inatazama hapo si haki, ni madhehebu ndio maana yake. Halafu huku mnatuambia tuache madhehebu, tushikamane na sunna, na nyinyi mnaangalia mko kule kule. Nafikiri hapo mnahitaji kidogo kujiweka sawa. Kwa hivyo hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu kwa mukhtasar ni hizi itikadi kwamba ibadhi wanasema kwamba Mungu haonekani, ibadhi wanasema kwamba watu wataingia motoni milele watoke, hawatoki, yani Waislamu yani watakaoingia motoni hawatoki. Kwa Muislamu akiwa si Muislamu madamu kafika haya kuingia motoni hatoki, wanasema hivyo. Ibadhi wanasema kwamba Qur'an ni kiumbe. Ni kweli, yote ni kweli hayo. Sasa hatuwezi hapo kujadili mambo hayo yote kifupi, lakini mnajua nyote kwamba ibadhi na hoja zao, maimamu wameziandika, mashekhe andika Samahati Sheikh Khalili, tumeziandika Kiswahili. Sheikh Salim, ikiwa wewe unahisi kwamba una mashaka na itikadi hizo na yote nikutajia, basi mimi niko tayari wakati wote tufanye hiwar alhadi alhadif, tufanye mazungumzo ambayo kwamba ya utulivu kabisa, yenye lengo, tujadili kitu kimoja kimoja. Mimi niko tayari. Na siku hizi alhamdulillah kuna neema kubwa, kuna mazoom, watu watafaidika, tawalika na klipu zitafanywa, zitaenea, watu watasikiliza hoja za pande mbili. Kwa hivyo ikiwa na wasiwasi yote kuhusu mambo ambayo kwamba amekufanya wewe uwaite ibadhi kwamba ni watu wa bid'a, bid'a zenyewe ndugu Waislamu ni hizo ambazo nimekutajieni. Bid'a zenyewe ndio hizo. Ibadhi hawakubaliana na Uthman bin Affan, lakini hii kutokubaliana na Uthman si dini, eh? Si dini, sio tufahamu. Dini kwa sisi ni kwamba atakayekufikia habari yake kwamba ni muovu na ukaiamini au ukawa kwa njia thabiti, basi wewe utamweka katika baraa. Hiyo ndio dini. Kwa maana kwamba inawezekana kuna mtu mwingine kafikwa na habari ya Uthman bin Affan lakini hakuikubali kwa ushahidi wa kumtosha. Kwa hivyo haambiwi kama huyo si ibadhi tena, katoka katika ibadhi. Na kwa mfano ukichukua wako mashekhe wa ibadhi wana tarahum, wanamkubali Uthman bin Affan akiwemo Imam Bayyudh. Ama hoja kaona yeye mwenyewe kwamba hadithi zilizomfikia labda hakuzikubali, au kaona kuna majal labda kama Uthman bin Affan alikuwa mtu mwema amefanya ameawil, yani yeye alikuwa amefanya tawil, pengine kaona hivyo, yote inawezekana hayo. Kwa hivyo kifupi, haya ndio mambo kwamba ambayo kwamba ibadhi kwayo inaitwa kwamba watu wa bid'a. Na mimi kama kwamba nakwambia wewe, naambia na wengine wote ambao kwamba katika njia yako, anayetaka kujadiliana sisi kuhusu mambo haya falyatafadhal mashkura, aje na kwa heshima kabisa ataheshimiwa na tutamsikiliza hoja zake. Sasa tutakuwa na point nyingine kabla ya kwenda ile sehemu ambayo kwamba ya watu waliokuja kutoka Pemba, kwamba ibadhi wamekuwa wao ni watu wa bid'a kwa sababu ya itikadi zao hizo ambazo zimekutajia. Ni mambo matano tu takriban, bakia tena mambo ambayo kwamba jitihada za kifiqh hazina msingi, hazina, si muhimu. Watu wote wana Sisi kwa wengine tunachukua kauli ya Imam Shafi, watu wengine Imam Abu Hanifa, mpaka maulama wakubwa wanachukua hivyo, watu wengine, sababu fiqh ni jitihadi, lakini nazungumzia masala haya ya itikadi. Kwa hivyo sisi itikadi zetu ziko hivyo, tumestahiki kwa mujibu wa Sheikh Salim na wafuasi wake na mashehe zake kuitwa watu wa bid'a kwa mdomo mpana kama alivyosema mwenyewe. Je, nyinyi mna itikadi gani? Hilo inshallah tutazungumza katika clip inayofuata, Mwenyezi Mungu akipenda. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Sallallahu wasallam baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.